Misururu ya mazishi ya waathiriwa wa mkasa wa shule ya msingi ya Kakamega imeendelea leo hii katika maeneo mbalimbali. Katika eneo la Senende, kaunti ya Vihiga, Antoinette Ramwenya Hayumbi amezikwa.
Nilizunguka vitanda vyote sikuona Antoinette. Nilipofika kitanda cha mwisho nikageuka, nikaona wanafunzi wengi sana walikuwa wamewekwa chini, na mtoto wa kwanza alikuwa ni Antoinette. Kuna vitu vingi ambavyo mtoto wangu amenifunza. Amenifunza kushika imani, na ninaweza sema nikikumbuka mambo ambayo alinifanyia, that is why I'm strong the way I am in the Lord.
Kwenye kaunti ya Kakamega, Vanessa Andeso wa umri wa miaka 9 na mwenzake June Nakhumicha wamepumzishwa.
Mtoto wangu amekuwa ni mtoto wa furaha, lakini wakati nilipomzaa nilimzaa kwa machozi ya uchungu sana, maana babake aliniacha hospitalini eti nimezaa mtoto msichana. Licha hapo mbeleni alikuwa amenipea mimba nikiwa shule form 2. Hakuangalia mateso ambayo alikuwa amenipa mbeleni. Kwa sababu ya tabu, wazazi wangu hawakuwa wanajiweza, wazazi wangu hawakuwa pamoja, maana pia waliponipata mimi walitengana.
Haya yakijiri, viongozi wa kidini, wazazi, walimu na wanafunzi wamejumuika pamoja kwa shughuli za maombi shuleni Kakamega na kubariki darasa zilizoathirika. Hafla hiyo imeongozwa na Father Martin Chibole na Boniface Kibaki wa kanisa Katoliki.
Na damu ya Yesu husafisha kabisa.
Viongozi wa serikali aidha wamehudhuria hafla hiyo ya maombi na kutangaza kuwa wanafunzi watarejea masomo Jumatatu tarehe 17. Kwa sasa wanafunzi na walimu wanapokea huduma za ushauri na nasaha.
Tunataka shule ianze kazi yake kama kawaida ili tuendelee kufanya vizuri hata zaidi. Nataka tupatie shetani aibu akiona kwamba we are even more organized, we are even working harder than we used to do, and we are going to do even better this year. Tunakubaliana kwamba tutafanya hata vizuri zaidi mwaka huu.
Baada ya mkasa ambao uliua watoto 14 katika shule hii ya msingi ya Kakamega, walimu, wazazi pamoja na viongozi wa kidini wamekusanyika hapa ili kuanza maombi kuhakikisha kwamba wanafunzi wanarejelea hali yao ya kawaida ya masomo. Nikiripotia runinga ya TV47 nikiwa mjini Kakamega, jina langu ni Mulindi Keri.